So hizi story ambazo pia tunazisikia mitandaoni, sababu moja ya Mbosso kutoka WCB ni wewe kutokuelewana, maelewano yako sio mazuri na Zuchu. Kila mtu anazungumza ile mtu
Nani anazungumza hivyo? Isiwe story kasema dada yako hizi, dada yako usimwamini naye yule.
zinazungumzwa mitandaoni. Hapana.
Sio dada yako akurupuka tu kukasema kusema.
Hapana, tunaziona.
Hapana, hapana.
Okay.
Ukisema mimi sina maelewano mazuri na Zuchu au labda msanii wote wa WCB, sidhani kama ina sound poa sana. Mimi ni mmoja wa wasanii ambao nafikiri kwa kiasi kikubwa ndo naishi vizuri mno na wasanii wenzangu. Yani kwenye kila kazi ya msanii mwenzangu mimi niko kipaumbele kujitoa. Na imenipa urahisi hata wao kwenye kazi zangu kuwa kipaumbele kuja kujitoa.
Okay.
Ndio maana umeona Zuchu na Diamond walikuja kuniona pale nishatoka Wasafi na wamekuja kunipa pole kwenye mapumziko yangu. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ushawaza kama tungekuwa tuko sawa. Kwa hiyo nadhani hizi ni maneno tu ambayo kila mtu anaongea lake, kila mtu anaongea lake, huyu anazungumza hili, huyu anazungumza hili.
Okay.
Kwa hiyo si ndio binadamu tumeumbwa hivyo. Kwa hiyo.
Okay. Sawa.